Hear from Kenya.
Balozi wa Uganda nchini Kenya Paul Mukumbwa amewapongeza wadau wa utalii nchini Kenya kwa kukuza sekta ya utalii wakati wa msimu wa sherehe. Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka wa wanachama wa TOSC, Balozi Mukumbwa alieleza kuwa nchi hizi mbili zimekuwa na uhusiano mzuri wa kazi katika kukuza sekta ya utalii. Mwenyekiti wa watoa huduma za utalii Daniel Mbogwa na mkurugenzi mtendaji anayejiendesha Bwana Raymond Cheruiyot walisema kuwa ongezeko la hivi karibuni la ada za mbuga za wanyama katika Masai Mara limeathiri wafanyikazi wao na idadi kubwa ya watalii wanachagua kutembelea Serengeti nchini Tanzania.
Membership of TOSC is mainly young people that have come to be called as the Gen Z. And these are people that travel a lot and they can resonate very well with their fellow youth. So that's why we are partnering with them to promote and sell Uganda, much as they are also the Ugandan youth. Because now even when you go to the Kenya coast, majority of the people in the farm trip are young people. So really, the young people are not for the future. They are for now, and we are making very good use of them to promote and sell both Uganda and Kenya.
Kenya na Tunisia zinaimarisha uhusiano kwa lengo la kutafuta fursa za kibiashara na uwekezaji. Balozi